Hello people, this is Ken. Ken ni fundi, ni roofing expert ambaye nimekuwa nikifanya na mother channel ya Isaac Insights. Right now niko hapa kwa KenTech Construction. Hii ni my YouTube channel ambapo nimeona tuwe tunaweza share na nyinyi mambo kuhusu ujenzi. Ujenzi ni ndoto ya kila mtu na ni azimio ya kila mtu kuwa na boma ama nyumba, na sisi kama mafundi ni kuhakikisha kwamba ndoto yenu imetimia na tumewapatia kile ambacho mnakiota. So mimi nafanya ufundi, najenga nyumba zote kutoka kwa semi mpaka permanent, najenga gazebo, nafanya fitting, naweka ceiling, nafanya fencing. Nimekuwa kwa industry kwa miaka 16 na niko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusu mambo ya mabati na mambo ya ujenzi. Jambo la kwanza, nyumba lazima uhakikishe unajenga plan kulingana na mawazo ya client, sababu kila client ana tamanio, nikitoka kwa sitting room niende kwa bedroom, so tunajenga kulingana na tamanio la client. Tukishafanya hivyo, tuna make sure tunafikisha proportion zote za ufundi, na ufundi unabadilika, unajaribu kujenga nyumba ambayo inamudi kisasa na mbeleni. So kwa ujenzi wangu mimi kama Ken, nimekutana na client wengi. Asanteni wote ambao mmenipea kazi na nawashukuru sana. Wale nimewafanyia mema, mni recommend kwingine, na wale nimekosea mnisamee, kwa sababu binadamu anaweza kosa. So mimi hapa leo nataka kuwafundisha kuhusu mabati inaitwa Versatile. Versatile ni mabati ile ya bei ghali pia na ni series ya tiles. Kitambo kulikuwa na nyumba zile za tiles za ceramic, siku hizi imetengenezwa na steel, ikakuja kwa muundo wa mabati, sasa inaitwa Versatile. Kwa mfano hapa nilipo kuna nyumba niliyoijenga hapa ina ya Versatile ambapo nitawaonyesha ni nyumba niliyoijenga. Mabati ya Versatile yanataka umakini, si fundi wote wanajua kuyatumia. Ni mabati yako expensive, inafaa fundi akiyatumia ayatumia akikumbuka kwamba ni pesa zako zinatumika. So mabati ya Versatile ni tile series, tuko na Versatile, Elegant Tile, Orient Tile, Z-Tile, Orient Tile, ni mingi. So zinaitwa tile series. Hizo mabati huwa ni ghali kidogo, kama ile nyumba iliyo pale nyuma yangu. Nitakupa picha kwa manake ionekane vizuri hiyo. Na hiyo mabati yatafanya kazi yake ifanywe kwa umakini na fundi hakikishe umepata matokeo mema. Kwa wale nimejengea ni nyumba mingi hizi, nitaonyesha picha zake. Ni nyumba mingi na hii ni kazi yangu najivunia kuifanya. Niko na contacts za Royal Mabati, za Mabati Rolling Mills, za Kidani Mabati, za Panda Mabati, kuna hizi Corrugated Dumzas, hizo kampuni zote za nyumba niko na contacts zake, naweza wajulisha. Ukienda kununua mabati, hakikisha umeenda kwa either one genuine ama authorized dealer ama uingie kwa kampuni kwa wewe. Take your time, siku nataka kununua mabati kwa sababu unajua ni nyumba yako, confirm with your fundi, uende kwa kampuni uhakikishe kitu unachokinunua ni kitu cha kilichofikishwa ubora, kwani iwe ni genuine thing. So ili uhakikishe unanunua kwa authorized dealer ama kwa kampuni direct, sababu hapa katikati kuna river road mingi sana zile zinaleta vitu zile counterfeit. So confirm you buy your mabati from the company or from the authorized dealer. Two, tayarisha mbao na vitu zako kwa wakati. Fundi akufanyie kazi mzuri, material iwe kwa site kwa wakati, and make sure you have a competent fundi. Awe ni fundi amehitimu na anajua ile kazi anayokufanyia. Kama mimi nimehitimu, nimefanyia kazi wengi wenu, wengi wenu najua hata mlikuwa mnangoja kuona Ken, leo najua mtamuona hapo. So mabati unakonunua kwa kampuni, miti unatayarisha ununue, pasue miti kwa wakati ama ununue mbao ili uwe na kazi yako iweze kutembea vizuri. Misumari hizo unaweza nunua tu, you can just buy them in local hardwares, ziko available hizo, hazina counterfeit, na unaendelea na ujenzi. Nyumba inapojengwa, fundi yule wa mason ahakikishe nyumba imefika a required height, height ambayo unaweza weka ceiling ya hata gypsum ikaleta decorations zikirudi chini na uwe uko sawa na nyumba ya hiyo nyumba. So kwa mabati ingine naitwa aje, tunataka tuingie kwa corrugated. Corrugated ni hii mabati ya kala, lakini hii ya kawaida.
Nikiendelea kuambia kuhusu corrugated, kindly subscribe. Ni KenTech Construction, mimi mwenyewe ni Ken Fundi. My phone number is 0715174486. Have a blessed day.